Swala la katiba mpya nalo limekuwa gumzo hapa nchini Tanzania, kila mtu akilalamikia swala la katiba, na nyie kama serikali mmesema kwamba hakuna fedha ambayo kwa sasa mmetenga, kwa mujibu wa waziri mkuu wakati alizungumza pale bungeni kwamba sasa hivi mnanyoosha kwanza nchi.
Ndio.
Katika hili swala la kunyoosha nchi, wengi wao wanasema hauwezi ukanyosha nchi pasipokuwa na katiba. Kuna baadhi ya madhaifu, mapungufu yaliyopo. Sasa hivi kila mtu ana uhuru anavyotaka. Swala hili la katiba ni lini sasa mtaanza mchakato, au ni mpaka serikali ya awamu ya tano iweze kukamilisha muda wake ndio tuangalie serikali nyingine zinazokuja?
Hapana, mimi nachoweza kusema kitu kimoja kwanza. Mimi binafsi ukizungumza mchakato wa katiba nina maslahi kwa sababu nimeshiriki kwenye mchakato huu wa katiba, nimeshiriki kusanya maoni ya wananchi, nimewasikiliza wananchi nchini kote Tanzania, nimesikiliza maneno yao, na maneno yao kipindi cha katiba ilikuwa maneno si tu kwa serikali, ilikuwa ndio tafsiri ya Tanzania wanayoitaka. Watanzania hawa walizungumza kuhusu viongozi waadilifu, viongozi waaminifu, viongozi wachapakazi, viongozi wasio miungu watu, viongozi wasio mangi meza, viongozi wanaochukizwa na rushwa, viongozi wanaochukizwa na ubadhirifu wa mali za umma, na sisi tumeongeza mali za chama chetu cha Mapinduzi, viongozi wapole lakini wakali sana kwa mambo ya hovyo, viongozi ambao wanaweka mbele maslahi ya taifa, wanaweka mbele maslahi ya wananchi na wao wanafuatia baadaye, viongozi ambao uongozi si cheo, si kazi, uongozi ni utumishi, kuwatumikia Watanzania, viongozi wanaosikiliza watu. Huu ndio ulikuwa ujumla wa maoni ya wananchi. Na nikwambie siri moja, mchakato wa katiba, kama kuna kitu kimoja kikubwa kabisa Watanzania walizungumza kwa kauli moja, ni maadili na miiko ya watumishi na viongozi nchini. Sasa hapo katikati tulivurugana kidogo, tukapoteza msimamo wa pamoja, tukashindwa kuwa na uelewa wa pamoja. Kipindi hiki kazi moja tunafanya ni kurekebisha pote ambapo tulijikwaa. Na Watanzania, ningependa niiweke hii bayana na wasikilizaji wa Triple A FM kwamba nchi hii inayo katiba, ipo, inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 77, toleo la mwaka 2005. Kwa si kweli kwamba hakuna katiba.
Mheshimiwa kidogo, Mheshimiwa Polepole, mlifanya mchakato chini ya Mheshimiwa Warioba na mkazunguka nchi nzima, na wewe pia ulikuwa miongoni mwa ile kamati.
Katiba hii itakwenda, ndio
Sasa ile ilikuwa rasimu ya katiba ambayo ilikuwa ipendekezwe sasa kwa ajili ya kupitishwa.
maana nimekiri,
Sasa mlifanya nini ile hali kama kuna ile katiba ambayo mlikuwa mnafahamu ya mwaka 77?
ndio maana nasema inapotamkwa ni kana kwamba katiba hakuna, ipo. Ninachokieleza ni kwamba ni nini maoni ya wananchi yalikuwa. Ndio haya nimekueleza mambo ya msingi wa Tanzania waliyataka. Tunachokifanya sasa hivi tunasema kwanza tuimarishe kitu kinaitwa ukatiba. Ukatiba ni ujumla wa mambo yote, ujumla wa utamaduni, ujumla wa desturi, ujumla wa namna ya kutenda, ujumla wa namna ya kuenenda katika namna ambazo zinaheshimu katiba. Uongozi bora, huu wa kiutumishi, uadilifu. Tunataka haya mambo kwanza tulazimishe, naomba nitumie lugha hii vizuri, tulazimishe watumishi na viongozi wetu kutenda na kuenenda. Vita dhidi ya rushwa si jambo la mjadala, ni lazima kwa mtu yoyote, mtumishi, kiongozi, awe mstari wa mbele kuongoza mapambano hayo. Uadilifu ni lazima kwa mtumishi na kiongozi kuwa mbele kuongoza mapambano hayo. Sasa unajua, wakati mwingine kuna njia nyingi za kuandika katiba. Tulijaribu kwa kupitia mchakato halali tu, mchakato ule uliahirishwa mpaka hapo baadaye. Na sisi kwenye uongozi wa awamu ya tano ndo tunasema tumeona tuanze kwanza kuwaandaa kisaikolojia viongozi, watumishi na wananchi waelewe uzuri wa katiba mpya, tafsiri yake nini. Tuanze kuishi maisha ambayo haya ndugu Magufuli anatupitisha kwenye kila moja wapo ambalo Watanzania walisema katika mchakato wa kuandika katiba mpya. Tutakapofika siku ya kuandika, hakuna mtu ataweka mkono mezani, kwa sababu kila mtu, nikitumia lugha hii ya mfano, atakuwa amenawa mikono yake, ana mikono misafi, ana uhalali wa kula chakula kitakatifu kilichoko mezani, katiba. Lakini kama leo hii tukasema andika katiba sasa hivi, katiba ilisema kila mbunge anatakiwa akae jimboni kwake au mkazi. Wabunge wangapi? Wabunge wengi hawakai kwenye majimbo yao. Utaleta ile watakataa. Inasema usiwe mfanyabiashara na kiongozi. Wako viongozi wafanyabiashara, ukileta leo hii watakataa. Tunataka kwanza tuwafundishe kwa kutumia uwezo na mamlaka ya rais wetu, ndio mkuu wa nchi, ndiye amiri jeshi mkuu, anasema chagua moja. Ndio maana umesikia ni ndugu Magufuli mwenyewe anazungumza hoja ya mtu mmoja kofia moja, kwa sababu wananchi kwenye mchakato wa katiba mpya walisema tunataka mtu mmoja kofia moja. Haiwezekani mtu ukawa mbunge hapo hapo ukawa mkuu wa mkoa, ukawa mkuu wa wilaya, haiwezekani. Tunataka uwe na kazi moja na uwatumikie Watanzania. Hivyo waandae Watanzania, na hasa hasa Watanzania wanajua, hasa hasa watumishi na viongozi wa umma wajiandae kisaikolojia ya kwamba katiba mpya ni hakika, ni swala la muda tu. Sasa hivi pesa zetu, na hii ndio kauli ya waziri mkuu, pesa zetu tumeziingiza katika masuala ya msingi ya huduma za kijamii, ukuaji wa kiuchumi, fursa mbalimbali za kuwakuza wananchi wetu kiuchumi. Kipindi hiki tunataka tuhakikishe watu wanawezeshwa kupeleka mikono yao kinywani, tuwawezeshe kujipatia kipato, turejeshe nidhamu, tuondoe rushwa, ili mtu yoyote anayetaka kuanzisha biashara yake ya utalii pale Arusha asipate mizengwe kupata leseni ya halmashauri, asipate mizengwe anapokwenda TRA kukokotolewa kiwango gani cha kodi atalipa, asipate mizengwe anapokuwa anatembea barabarani na watalii kutoka jeshi letu la polisi. Tunataka tunyooshe mambo hayo yote yakae sawa. Siku tunaandika katiba, hakuna kiongozi atakayesema unajua lazima tuweke kipengele cha akaunti nje ya nchi. Hapana. Ndio maana Magufuli anatuonyesha kwa mfano, miaka miwili sasa tunakwenda mwaka wa tatu, Magufuli amechaguliwa, rais wetu huyu mpendwa, amekaa nchini Tanzania, kasafiri kwenye nchi tatu tu, kaenda Rwanda, kaenda Kenya, kaenda Ethiopia, amemaliza. Nikwambie ndugu yangu, urais ukiutumia kwa maslahi binafsi mtamu mno, lakini urais ukiutumia kwa maslahi ya wananchi wanyonge, hasa ndio walio wengi, ni mchungu mno. Angekuwa ameshaenda Marekani, Uingereza, Urusi, huko wapi, Umoja wa Mataifa, ana ndege yake mwenyewe, anapanda, wanapiga moto, wameondoka. Lakini mtu huyu ameamua kutembea na gari Tanzania, kaenda Arusha, wana Arusha ni mashahidi, ameenda na gari. Ameenda Kilimanjaro, wana Kilimanjaro ni mashahidi, ameenda na gari. Amekwenda Manyara kule, amekwenda na gari. Amekwenda Mbeya huko, amekwenda Iringa huko, amekwenda Singida, Dodoma, kila siku yuko pale, anakwenda na gari. Nikwambie, hata kama ungekuwa na gari ya kifahari namna gani, ukipita barabarani asubuhi mpaka jioni lazima utaipata ya upelelezi. Lakini huyu ameamua. Kwa nini? Anataka waone wale watu walimchagua anapiga hatua kiasi gani kuwatatulia kero zao. Ndio tunasema tunataka kuwa na chama cha wanachama, kwa sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, na kinachoshughulika na shida za watu. Na hapa ndio ninapotoa rai, swala la katiba ni swala la muda tu, muda utakuja na tutaiandika, lakini sasa hivi lazima tunyooshe nchi, turejeshe heshima kwa watu. Unajua, msingi wa kuandika katiba nzuri ni kuheshimu maoni ya watu, na tunachokifanya sasa hivi ni kuwafanya viongozi hawa wawaheshimu wananchi.
Mheshimiwa Polepole,
Ndio
Mheshimiwa Polepole, kwani swala la katiba ni la matakwa ya viongozi kama viongozi ama ni matakwa ya wananchi wanachokihitaji wao?
ni matakwa ya wananchi.
Sasa iweje sasa kwamba nyie kama viongozi mseme kwamba nyie ndio mnahitaji kwanza kufanya kitu fulani ndio swala la katiba lifuatwe, ile hali baadhi ya wananchi wao wanahitaji mchakato wa katiba mpya?
Ndio nitakwambia kitu kimoja hivi. Unajua, tumejiwekea utaratibu duniani, hata katika dini. Dini tunamwamini Mungu, Lakini ukiwa hapa na viongozi wa dini wasiofaa, hatutakwenda mbinguni, kwa sababu ni hawa wanatufundisha kanisani na msikitini. Unajua kuna watu wengine makusudi tu wanajitoa ufahamu. Sisi waumini tunataka kwenda mbinguni na Mungu ndio mkuu wetu, ndio baba yetu. Lakini kama hapa katikati tutapata viongozi wa dini, mashehe, maalimu, maaskofu, wachungaji wasio wa maana, watatupatia mafundisho yasiyofaa, sisi tutaikosa, wengi wetu wataikosa mbingu. Hali kadhalika kwenye swala la katiba, Watanzania wanaitaka katiba mpya, haina ubishi. Na nikwambie, Watanzania hawataki waraka katiba mpya, wanataka ukatiba.
Kwani mmetumia takwimu gani kusema kwamba kwa sasa Watanzania hawahitaji katiba mpya? Labda kuna takwimu zote ambazo mmefanya mkazunguka mkajua kwamba kweli baadhi ya Watanzania fulani hawahitaji kwanza katiba kwa sasa, wanahitaji kwamba kwanza kunyosha mji.
Umefanyika utafiti juzi wa shirika la Twaweza. Wananchi wakati wa mchakato wa katiba walisema rushwa imekithiri, rushwa ni adui wa haki. Tukaichukua hiyo haraka sana, tukaanza nayo kazi. Utafiti wa Twaweza umesema rushwa si tatizo kubwa miongoni mwa Watanzania leo, na wanaeleza hivyo kwa ubayana wake, tofauti na ambavyo miaka miwili iliyopita watu walisema tunahitaji katiba ili rushwa iondoke. Sisi tumeshughulika na rushwa ulalo ulalo, rushwa leo imepungua kwa kiasi kikubwa. Tafiti zinaonesha, watu wa Twaweza wameeleza bayana, na mimi nikichambua, kwa sababu tafiti hizi na matokeo ya utafiti huchambuliwa na kujadiliwa. Sisi tumeyapokea, na kitu ambacho tunakiona Watanzania wanataka zaidi matendo mema ambayo msingi wake huwa ni katiba. Lakini tunachokisema katiba ya mwaka 2000, toleo la mwaka 2005 ipo. Hii tutaendelea kuitumia kipindi hiki, tunainyoosha nchi na kuhakikisha ya kwamba hasa hasa wale viongozi wasiostahili na ambao hawajatambua bado kwamba wananchi ndio wa kuheshimiwa, tumeshughulika nao. Tutakapokuja kuandika katiba ni ulaini mteremko namna hii na muda. Ndugu Magufuli ana miaka 8 Mungu akipenda madarakani, kwa sababu kwa kazi nzuri tunayoifanya 2020 ndugu Magufuli atashinda kwa kishindo, kwa sababu Watanzania wana kitu kimoja, wakikuheshimu wanakupa dhamana, na ukitenda sawa sawa na matakwa yao wanakupa dhamana tena. Kwa nikiijumlisha miaka hii iliyosalia ya dhamana ya ndugu Magufuli, kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi atapitishwa tena, ni desturi yetu kwa kipindi cha pili, kwa kazi nzuri hii ambayo anaifanya kuliko wenzake waliomtangulia. Tuna miaka 8 ya kuandika katiba. Sasa hivi tuhakikishe watoto wetu wamekwenda shule, chakula kinafika kinywani, usafiri na usafirishaji umeboreka, wazee wetu wa zaidi ya miaka 60 wanapata matibabu bure hospitalini, watoto wetu chini ya miaka 5 na mama zetu wajawazito wanapata huduma hizi hospitalini, tumezilipia. Tukimaliza haya yakawa na utoshelevu na utimilivu, ndiposa tutasema jamani, hebu njooni, kuna ngo moja haijamaliziwa hapa. Mzee Magufuli kabla hajaondoka atuwekee mambo haya sawa. Lakini wakati huo watu hawataona tofauti ya katiba mpya na katiba ya sasa, kwa sababu watu wamenyooshwa, nidhamu imekaa sawa, watu wana fedha, wana vipato, wana kazi halali, na maisha ya nchi yetu yanakwenda mbele.
Mheshimiwa Polepole,
Ndio,
katika swala zima hili tukisonga mbele zaidi, kwa sababu mambo ya kuzungumza pia hapo mengi, na kuna swala moja hili ambalo watu kwamba serikali ya awamu ya tano haipendi kukosolewa kwenye pale ambapo inakosea, kwamba rais kidogo hapendi kukosolewa na mambo kama hayo.
ndio, ndio,
Tumeshuhudia hata juzi kwenye Christmas Askofu Kakobe amezungumza masuala kadhaa kwamba viongozi hasa wa serikali wanapaswa kutubu na viongozi wengine wote ambao wanasimamia wananchi, lakini tumeona kwamba amekuwa akishambuliwa sana kwa sababu amezungumza.
ndio.
Viongozi wa dini kuna vitu ambavyo wameviweka wazi sana. Ukiangalia Christmas hii viongozi wa dini wamezungumza mengi kwamba lazima viongozi wakubali kukosolewa, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea hapa nchini Tanzania kwamba imekuwa ukimsema kiongozi na vitu kama hivyo, kwa namna moja ama nyingine unachukuliwa hatua.
za kisheria kwamba kuna neno linaitwa uchochezi. Hii neno la uchochezi limekuwa likitumika sana na sasa hivi wengi wamenyamaza na vitu kama hivyo, lakini tukirudi kwa upande mwingine kwamba hili swala la katiba kwamba limekuwa likieleza uwazi wa vyama vya siasa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba mmekuwa mkifanya kukandamiza, turudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Hili sijui mnalitazamaje? Sasa kwa mujibu wa haya, kuna haja ya kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini Tanzania?
Nianze na hili la kwamba rais hataki kukosolewa. Jamani, ni vizuri labda na mimi nikajipambanua. Mimi ni muumini mimi wa imani, wa dini, na nina hofu ya Mungu. Kwenye chama mimi ni msaidizi wa ndugu Magufuli. Nimepata bahati ya kumuona kabla hajawa rais. Nikamuona akifanya kampeni. Nikamuona Mungu akatoa kibali, wa Tanzania wakampa dhamana, amekuwa rais wetu. Nikamuona akiwa si mwenyekiti wa chama lakini ni rais. Nikamuona akapewa kijiti mwaka jana mwezi wa 7. Kisha nikamuona mwaka huu mwezi Desemba amechaguliwa kwa 100% kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Uko msemo wa zamani sana unasema hakuna kuhukumu kama hakuna ushahidi. Hakuna kuhukumu kama hakuna uchunguzi. Huu msemo ukaboreshwa baadaye ukasema hakuna haki ya kusema kama hujafanya utafiti. Huu msemo ukaboreshwa tena wakasema hakuna kujenga hoja kama huna ushahidi na takwimu. Wanaosema hivi ningewashauri watumie muda mdogo kumuelewa ndugu Magufuli. Wamuelewe tu. Unajua wakati mwingine watu hawaelewani kwa sababu watu hawajachukua muda kumuelewa mtu fulani. Unataka kujiona mwenyewe, ile inaitwa ubinafsi. Unataka kujielewa mwenyewe, unataka kujisikia mwenyewe. Sasa mimi nawashauri baadhi ya watu wachache sana wajaribu kumuelewa rais wetu na wamtizame maisha yake tangu awamu iliyopita akiwa naibu waziri, akiwa waziri kwa miaka 20, utumishi wake. Hivi ndugu Magufuli ni mtu wa namna gani? Hata Mungu wa mbinguni atafurahia tukitenda haki katika kumtizama mtu na kumpa kipimo sawa sawa na haiba yake. Rais hataki kukosolewa. Lini rais amewahi kutamka hataki kukosolewa? Kwenye chama chetu, mwongozo wa chama wa mwaka 81 fungu la 59 linasema kukosoa, kukosoana na kukosolewa ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Na yeye anasema kila siku, niambieni, nisemeni, na anaendelea kusema, na kama yako mambo tunakosea tuambieni. Na sisi wasaidizi wake kwenye chama na wasaidizi wake kwenye serikali ndio sauti yetu. Na mimi naomba nitumie fursa hii kusema mimi ndio nina dhamana ya kukisemea Chama cha Mapinduzi, chama kilichoko madarakani, na waambia tena, tukosoeni, na tunaomba mnapotukosoa tuelezeni pia mnapenda tufanye nini bora zaidi. Rais hajawahi hata siku moja kumkemea mtu aliyemkosea. Watu wasiwe waongo, ni dhambi kwa Mungu. Alipata kuwepo msanii mmoja anaitwa Nay wa Mitego, alimuimba rais katika namna fulani hivi ya kumbeza beza. Wasaidizi wa rais wako wengi nchi hii. Sasa ukisambeza, wanasema unambezaje rais? Wako wa Tanzania, ukimbeza ndugu Magufuli utapata nao tabu. Wakataka kama kumweka kashikashi hivi. Alikuwa ni rais huyu aliyesema mwacheni huyo kijana aimbe anavyopenda, sema pia awaimbe na mafisadi.
Awaimbe na wala rushwa.
Lakini Nay wa Mitego alikamatwa kwa sababu ya kuimba kile alichoimba. Tumeshuhudia pia kwa Roma.
Sasa anayemkamata Nay wa Mitego si rais. Jamani, wako watu wengi wanakamatwa lakini wanazo haki. Ndio maana baada ya yule kijana kukamatwa, rais akasema mwachieni. Huyu alikuwa rais. Jamani, wako Kimandolu pale, wako polisi pale. Unasikia kila polisi anayemkamata mtu kila siku ametumwa na Magufuli. Hapana, nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu, kwa katiba, kwa sheria. Wako wengine wanaonewa, ndio maana watu rais akija wanainua mabango, kwa sababu huyo ndio rufaa yetu ya mwisho, mtu tuliyempa dhamana tusaidie.
Sasa
Sasa napenda kusema kitu kimoja. Juzi wamesema rais hapendi kukosolewa. Huu uongo, uongo mkubwa. Kinachotokea, wako Watanzania wachache ambao wanataka kupitiliza viwango vya uhuru wao wa kutoa maoni. Uhuru wa maoni uko kwenye katiba ya sasa, lakini uhuru wa maoni unatakiwa uende sambamba na wajibu pia. Ukiwa na uhuru wa kusema, unatakiwa utambue una wajibu wa kusema kwa staha, una wajibu wa kusema, lakini si kutukana watu.
Sasa Humphrey Polepole,
Sasa mtu anamtukana rais, kwa mfano, unamtukana rais. Ukimtukana rais, wala anayekukamata sio rais. Mtu yoyote ukitukanwa, hata leo hii ukitukanwa mtandaoni, unakwenda polisi. Kesi yoyote ya kutukana mtu ni ya jinai. Anayesimamia ni polisi na mwendesha mashtaka wa serikali. Hata kama wewe ndugu mtangazaji, mtu akikutukana leo, wewe hutamshtaki mtu yule, serikali itasimama kutetea haki yako. Sasa kama rais katukanwa, watu wanasema hivi, rais akitukanwa watu wasichukuliwe hatua wanaomtukana, sawa. Je, na wewe ukitukanwa hatua zisichukuliwe dhidi ya mtu aliyekutukana? Hii ni jambo mimi sipendi kuwasema maaskofu kwa sababu kwa imani yangu mimi siwezi kuwasema maaskofu ni wapakwa mafuta wa Mungu, lakini nitamke neno moja: tutende haki. Haki, haki inaenda kwa kila mtu. Kumtukana mtu kosa la jinai. Unasema mtu wewe umeota, rais huyu maneno yasiyofaa. Rais huyu ndio mtu mmoja ambaye kwa neno lake tunapiga hatua. Rais huyu ni mtu mmoja, wote tumeingia naye mkataba. Tunapaswa tumpende, tunapaswa tumheshimu, tunapaswa tumlinde, tunapaswa tumtunzie heshima yake. Wewe unapomsemea maneno mabaya rais, mbona katika ngazi ya familia baba yako akisemewa maneno mabaya, ukitukaniwa mama yako, unataka kupigana ngumi? Hiyo kwenye ngazi ya familia. Vipi ndugu Magufuli, baba wa wote, mtu amtukane, amfedheheshe, halafu kiongozi wa dini anasema hata ukitukanwa kaa kimya. Hii sio haki, sio haki.
Mheshimiwa Polepole.
Ndio,
Msikilizaji, dakika 21 kwa saa zetu za Afrika Mashariki, maongezo haya na ndugu Humphrey Polepole. Tunazungumza masuala kadhaa ambayo yanahusu nchi ya Tanzania, lakini vile vile tunaangalia tathmini ya mwaka huu yaliyofanyika nyuma. Tunaelekea mwaka 2018, lakini msikilizaji una fursa ya kuuliza swali kwa 0677885883. Mheshimiwa Polepole, hivi majuzi umefanyika uchaguzi mdogo wa madiwani, lakini vile vile tunaelekea katika uchaguzi mwingine mdogo wa majimbo yale ambayo yako wazi kwa wale wabunge pamoja na madiwani ambao wamejivua vyeo vyao wakisema kwamba wanamuunga mkono Rais Magufuli. Na vile vile tumeshuhudia kwenye uchaguzi uliopita yapo mambo mengi ambayo yamefanyika. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba bwana tu hatujatendewa haki, upande wa pili wamekuwa wakilalamika hivyo. Tumeshuhudia katika jimbo la Arumeru Mashariki kule kwa Mheshimiwa Joshua Nassari, kuna baadhi ya kata ikiwemo kata Makiba walikuwa wanarudia uchaguzi, lakini tumeshuhudia mengi ambayo yamekuwa yakitokeza, na pia sisi waandishi tulikuwa kule kuripoti masuala kadhaa na kujionea hali halisi jinsi ilivyo.
ndio.
Wamekuwa wakilalamika kwamba mawakala walitolewa nje na vitu kama hivyo, kwamba uchaguzi haukuwa na haki, mpaka mwenyekiti wa Chadema akaamua kujitoa akasema kwamba sisi tumejitoa hapo kwa sababu tumeona kwamba uchaguzi huu sio wa haki pamoja na usawa, watu wetu wamepigwa na vitu kama hivyo. Katika hili sasa kwamba siku ile pia walikuwepo polisi wengi na imeonekana kwamba imekuwa zikitumika nguvu nyingi sana kwenye uchaguzi huu mdogo. Sasa tunapata picha gani kwa maslahi ya Tanzania yetu pamoja na wale ambao wanasikiliza kwa sasa?
Unajua, siasa ni kujenga hoja, siasa ni kuomba kura, Siasa ni kufuata utaratibu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Ndugu zetu, kazi ya siasa imewashinda na nitakupa ushahidi. Tulikwenda kwenye uchaguzi wa kata 43. Kwenye kila kampeni sisi tumefanya utafiti kwenye uchaguzi wa kata 43, hoja za wenzetu ni nini? Hoja zao ni nini? Kila walipokwenda hoja zao zilikuwa, na nazifupisha kama ifuatavyo. Rais huyu mkali, awe na maneno matamu, alainishe maneno matamu kwa watu. Rais huyu amenuna wakati wote, awe na tabasamu. Rais huyu hasafiri nje ya nchi kuonana na wenzake, yeye anakaa hapa nchini tu, wenzake wanazunguka, wanaona dunia inakokwenda. Ndio maneno yalikuwa hoja za wenzetu. Sisi tulikwenda tukasema, mmetupa dhamana, tunaomba tena tulete maji, tunaomba tulete maji Longido hapo, kwa sababu maji pale tatizo, maji ya binadamu na maji ya mifugo. Tunajua kuna tatizo la chakula, tunaomba mtupe dhamana ili tuhakikishe mabaraza ya biashara ya wilaya kati ya mfano wilaya za Arusha, Longido na wilaya kama za Wanging'ombe mkoa wa Njombe wawe na mahusiano ili mahindi yatoke Wanging'ombe yaletwe Longido, badala ya kuuzwa kwa gunia 180,000 yauzwe kwa shilingi 80,000. Ndicho tulichokuwa tunaomba kura. Wenzetu walikuwa ama wanambeza rais ama walikuwa wanamueleza kila alichokifanya si cha maana. Wakaenda mbele zaidi, rais anasema elimu bure, badala hata ya kueleza nini tukiboreshe katika elimu bure, wakasema hapana, hii elimu bure sio kitu, madarasa hayatoshi. Sasa ungekuwa unaeleza nini tu tuboreshe. Sisi tumejenga hoja, tumefanya siasa ya masuala, tumeyafafanua vizuri, na katika kata 43, na mimi ndo nina dhamana ya kueneza siasa ya Chama cha Mapinduzi, na pia ukisikiliza mikakati mimi na wenzangu ndio tunaweka. Hatukutaka kumtukana mtu, tuliuza sera zetu na Watanzania wametuelewa, na katika kote ambako wametuelewa tutakwenda kutenda sawa sawa na ambacho wamekituma. Tafsiri yake ni nini? Watanzania hawa wataendelea kutuheshimu na kutupatia dhamana. Katika kata 43 tumepoteza moja kwa uchungu mkubwa, kata ya Ibigi kule Mbeya vijijini, sawa. Lakini tumeshinda kata 43.
Mheshimiwa Polepole, kwa nini unasema Mheshimiwa Polepole kidogo hapa?
Lilikuwepo jambo moja kwenye uchaguzi. Zimetokea vurugu, nitakwambia kitu kimoja, zimetokea vurugu. Vurugu amefanya nani? Ndio swali la msingi. Nani kafanya vurugu kwenye uchaguzi? Vurugu hazijaanza kwenye uchaguzi huu, zimekuwepo vurugu hapo kabla. Hili ni jukumu la sisi wote vyama vya siasa kuheshimu maadili ya uchaguzi. Nitakupa mfano. Mimi mwenyewe Humphrey Polepole nilikuwa nakwenda kufunga kampeni za udiwani kata ya Mbweni. Msafara wangu umepigwa mawe na vijana wa chama kingine, kwa sababu mimi sifanyi siasa hapa, sitakitaja jina. Umepigwa mawe, wanachama wangu kwenye msafara wamepasuliwa vichwani, mmoja kachoma bisibisi ya mgongoni, magari yamevunjwa vioo. Mimi sikusema vijana wa CCM waende wakafanye malipizi, nilisema ita polisi waje wahakikishe kuna usalama, nifunge kampeni katika kata ya Mbweni. Lakini propaganda inapigwa, oh, Chama cha Mapinduzi kimetumia mabavu hivi. Wewe ukipigwa unaenda wapi? Kupigana au unaenda kutoa taarifa polisi?
Mheshimiwa Polepole, mnasema kwamba kwa uchungu mkubwa sana mmepoteza kata Ibigi iliyoko pale katika jimbo la Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Ndio.
Kwa nini kwa uchungu mkubwa na ile hali hata vyama vingine vina uhuru wa kuweza kusimamia hizo kata?
Sikiliza, tumeweka utaratibu katika nchi yetu, demokrasia ya vyama vingi. Kila chama lengo lake kuu ni kushika dola. Mimi ninapopoteza kata ni uchungu, kwa sababu nakuwa nimekosa shabaha ya kufikia lengo. Kwa tulifanya kazi kubwa, tulijitahidi sana, tumejifunza makosa tumefanya Ibigi, tutayarekebisha. Asikwambie mtu, hakuna mtu anashindwa anafurahia, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu wote tunataka kuwahudumia wananchi, na kama tumefanya kazi nzuri, wananchi wanatulipa sawa sawa na kazi yetu nzuri kwao.
Kwa hiyo kama na wao wana uchungu, lakini ila wanakuja wanasingizia, oh, hawa wametumia mabavu. Fujo mtufanyie sisi, alafu mnataka sisi tupigane na ninyi mikono kwa mikono. Sisi hatutachukua sheria mkononi. Mkitupiga kama mlivyonipiga mimi Mbweni, nitatoa taarifa polisi. Nimetoa taarifa polisi na wale vijana wamepigwa, wamepelekwa hospitali ya Rabininsi ya Tegeta. Mimi sipigi picha za watu wamechomwa bisibisi kuzisambaza mtandaoni. Ni kinyume na imani ya chama changu. Kila mtu anastahili kuheshimiwa utu wake. Utu ni pamoja na kuto kupiga picha ya mtu kachomwa bisibisi eti unataka kutafuta mtaji wa kisiasa. Tabia gani, siasa gani wanafanya watu siku hizi? Nimeona viongozi wa chama fulani cha upinzani kikubwa, wao wamepiga selfie na watu wanatoka damu.
Sasa Mheshimiwa Polepole.
Sasa sijui ndio labda kule kwao utu sio imani.
Mheshimiwa Polepole.
Ndio.
Sasa tumeshuhudia viongozi kutoka Chadema wakijiunga na Chama cha Mapinduzi na wengine ni madiwani, lakini vile vile tunarudia uchaguzi kwa gharama hizi ambazo ni za wananchi, mamilioni ya fedha. Katika hili sasa mnalitazamaje kwamba nyie tunapigana na nchi sasa hivi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, wanapata huduma mbalimbali, wanapata elimu, zile huduma bora zinakuwepo, lakini leo fedha nyingi ndio tunazitumia kwenye marudio ya uchaguzi. Katika hili hatuwezi kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na chama chake, kumuunga mkono nikiwa kiongozi. Kwa mfano sasa hivi nikiwa mbunge naweza nikamuunga mkono kwa sababu na nafasi kubwa kwa wananchi. Je, nikijitoa sasa nikisema namuunga mkono Rais Magufuli na tunarudia uchaguzi na hii hasara inaingia kwa wananchi, hili nalo mmejaribu kulitazama?
Ni kweli. Unajua kitu kimoja, yaani mimi kwambia vyama vya siasa vya upinzani hoja zimeisha. Juzi ameondoka Nyalandu, amejiunga na Chadema. Hakuna mtu aliyesema kuna gharama ya uchaguzi. Hakuna hata mmoja aliyeinua kauli ya kusema gharama za uchaguzi. Ameondoka Dr. Mole pale Siha, kila mtu anaruka gharama za uchaguzi. Wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Lakini nikwambie msingi wa kwa nini watu wanahama. Watu wanahama kwa sababu alisema David Kafulila, ajenda imehama. Ushawahi kusikia kiongozi gani wa upinzani anapiga vita rushwa? Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani anaibua kashfa ya ufisadi sasa hivi? Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani Arusha hapo? Nyinyi mko Arusha hapo. Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani anazungumzia ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu wa mali ya umma katika serikali hapo Arusha, kwenye manispaa, kwenye halmashauri za wilaya? Nani mmemsikia? Hakuna, hakuna, hakuna. Hizo habari unazisikia siku hizi CCM. Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani anazungumzia umuhimu wa maadili na miiko ya uongozi? Nani? Hakuna. Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani anazungumzia viongozi kuwa waaminifu, wanyenyekevu, wapole, wanaosikiliza watu? Ushamsikia kiongozi gani wa upinzani anasema viongozi wa bunge na madiwani lazima wakae katika maeneo waliochaguliwa? Hakuna. Ukimpata nipigie simu, ndugu mtangazaji. Hakuna. Watu wanaona hivi vitu, na nikwambie, watu kuhama, wanahama kwa sababu ya kiitikadi. Wameona kule waliko hakuna sera, hakuna ujumla wa fikra unazotaarifu sera, hakuna itikadi, hakuna maono. Wanaangalia upande wa pili, wanaona kuna maono, kuna itikadi, kuna miiko ya uongozi, kuna nidhamu ya chama, kuna uongozi wa kiutumishi. Unabaki huko unafanya nini? Na nikwambie, wako viongozi wengi, mamia kwa mamia, wanachama wa kawaida waliojiunga Chama cha Mapinduzi kutoka 2015 mpaka leo ni wanachama zaidi ya 2,500,000. Viongozi hao madiwani, mimi naona ni kitu cha kawaida. Ninafurahia wanachama wa kawaida wapya. Tuna tatizo la kutoa kadi za kawaida, kwa sababu tunakwenda kutoa kadi za kielektroniki kwa haraka. Kuna tsunami, gharika la wananchi wanaotaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu sasa hivi wanatusoma, yani tunasomeka.
Sasa nikupe mfano.
Mheshimiwa Polepole,
Wewe ni Mkristo. Ona nikwambie, wewe ni Mkristo.
Naam.
Wewe ni Mkristo na umejifunza kuhusu dini, ukaona Uislamu ndio unaweza kukufikisha mbinguni. Hivi unaweza ukasema hivi, nitaingia mbingu ya Kiislamu mbinguni nikiwa Mkristo? Au wewe ni Muislamu, umeona mafundisho ya Wakristo na inakupeleka kwenye mbingu ya Wakristo, hivi utaendelea kusema mimi nitaendelea kuwa Muislamu lakini nitaingia mbingu ya Wakristo? Hakuna kitu kama hicho.
Mheshimiwa Polepole.
Lazima uhame alafu ndio ukaishi huko.
Mheshimiwa Polepole, tunakimbizana na muda, lakini unazungumziaje sasa tuhuma za rushwa kwa madiwani wanaohama chama halafu kusababisha gharama hizi kubwa za uchaguzi, kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba bwana watu wamekuwa wakinunuliwa na vitu kama hivyo, lakini ukatolea mfano wa Mheshimiwa Nyalandu kwamba mbona yeye hakusemwa sana na ile hali alitoka Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tuzungumzie kwa ujumla wake bila kujali sasa kwamba gharama hizi ni za wananchi, bila kujali mwanachama wa Chadema, CCM, ACT Wazalendo, kwa sababu mlipa kodi sasa hivi haijalishi chama. Sasa katika hili swala la
Kitu nitakwambia nikukatisha hapo, tuseme hivi, gharama katika demokrasia ni kitu kile kile. Wanasema kama unaona elimu gharama, jaribu ujinga. Tulikubali kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tulielewa pia una gharama zake. Unapoamua kuzaa watoto, jua hivi serikali ya CCM itawalipia shule, lakini ujue kuwalisha chakula jukumu lako. Sasa usianze kutafuta visingizio, umeona? Sasa leo hii wamekuwa watu wa upinzani, watu wa kwanza kusema oh, mtu akitoka gharama za uchaguzi. Gharama za uchaguzi wapi? Mbona wametoka watu wa CCM wengi wamekwenda upinzani? Mbona hamkusema hawa wanahama, wanaharibu, wamenunuliwa? Hivi kuna mtu anaweza kumnunua Lowassa? Hivi kuna mtu anaweza kumnunua Sumaye? Hivi kuna mtu anaweza kumnunua Kingunge? Mbona hatukusema maneno haya? Hivi yule Nyalandu amekuwa mtu mmoja almaarufu. Nyalandu amesaidia watoto, wamekwenda Marekani, wamerudi. Mnaweza mkamnunua Nyalandu? Kwa hiyo wakienda upinzani halali, wakija CCM haramu. Siasa ya namna gani hii ya ajabu kabisa?
Mheshimiwa Polepole, tunakamilisha swala la rushwa limekuwa likizungumziwa kwa upana wake, hasa hapa kwa madiwani.
Ndio
Tumeshuhudia Arumeru Mashariki pale, baadhi ya video zile zilikuwepo, lakini vile vile masuala ya uchunguzi wa TAKUKURU, ile kesi ilitupiliwa mbali kwamba haya masuala yameingizwa kisiasa. Issue ni masuala kuingizwa kisiasa au tunaangalia swala la rushwa kwa mfumo ambao upo, kwa sababu wewe mwenyewe pia ulishuhudia baadhi ya zile video kwamba wengine wakisema kwamba zimetengenezwa nini. Mheshimiwa Lema pamoja na Joshua Nassari walienda Dar es Salaam kupeleka ushahidi ule, lakini ukatupiliwa mbali. Sasa unalitazamaje hili swala la rushwa kwamba tunaangalia kwa mithili ipi tukitafsiri rushwa, kwamba leo Chama cha Mapinduzi kinapigana na rushwa, lakini baadhi tu ya watu ndio wanatuhumiwa kuhusika na rushwa ndani ya mfumo huo huo wa Chama cha Mapinduzi? Hili likoje?
mimi nitakwambia kitu kimoja. Mzee wa Flash aliharibu kitu kimoja. Nitumie jina kama mzee wa Flash. Mzee wa Flash alikosea kitu kimoja. Moja, unapokuwa una swala nyeti ambalo kwa mujibu wa nchi yetu ni swala la kiuchunguzi, yule ni kiongozi alitakiwa ajue. Sasa swala la kiuchunguzi unalipiga siasa, unaipa maelekezo TAKUKURU. Unajua hata mimi nilisema jamani, toeni ushahidi, pelekeni kwenye mamlaka husika, wakikamatwa wamethibitika, Chama cha Mapinduzi ndio kitakuwa mstari wa mbele kusema hawa wawajibishwe. Mbona juzi viongozi wa CCM wamekamatwa, viongozi, mjumbe wa kamati kuu katiwa ndani siku za kutosha, mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Magufuli hana mchezo ujue. Lakini unapopiga siasa mahakamani, unapopiga siasa kwenye chombo ambacho kinapaswa kufanya kazi kwa uhuru, wewe hujui uongozi. Ndio hapo mzee wa Flash alipoharibu. Lakini kingine, hizi stori zinaanza kuonekana za kuungaunga, ndio matokeo yake. Unajua mtu akifa hatupigi siasa, hatupigi siasa. Kufa kitu kidogo kina hali fulani ya utakatifu, tunatakiwa kusitiri watu hawa. Ndio juzi Mbwa amepigwa risasi, mnafanya maziko ya mbwa na picha mnapiga, mmemshika mbwa mnamzika. Tangu lini mbwa anazikwa? Mbwa hazikwi, mbwa anafukiwa, anafukiwa. Sasa mkifanya siasa za mtindo huu, alafu unasimama unawaelekeza TAKUKURU, ninawaletea ushahidi, sasa ole wenu msifanye chochote, maana ninawajua nyie. Ushaingilia uhuru wao, ushatoa matamko ya kisiasa. Wakitenda kama ulivyowaelekeza, sisi tutasema hamko huru, mmetenda kama alivyowaelekeza. Wakitenda vinginevyo, utasema hamko huru, kesi inaharibika. Kiongozi anayejitambua, anayejua miiko ya uongozi wa umma, angepeleka ushahidi akanyuki, alafu TAKUKURU waharibu wenyewe. Mimi nampa ushauri yule pale, ni ndugu yangu kiongozi, unajua ni vizuri nimueleze, wewe kama kiongozi kuna namna ya kutenda, kuna mambo ukifanya unaonekana mtu wa ajabu, kuna mambo ukifanya hakuna mtu atakusikiliza. Kama kuwaelekeza taasisi huru ifanye unachotaka, kama kwenda kufanya maziko rasmi ya mbwa, mbwa anafukiwa. Mimi na mbwa nyumbani kwangu, hata mimi sasa kuvamiwa na majambazi, ikaandikwa hata kwenye magazeti, wakapiga risasi mbwa wangu, nilimfukia. Tena umeweka beresi, unachimba unachimba unachimba, unafukumiza huko, unafunika na mchanga, unapiga picha, unazika mbwa. Ah, jamani. Kwa hiyo mimi nafikiri tusaidiane vita dhidi ya rushwa. Vita dhidi ya rushwa inataka tuwe serious zaidi, inataka tuimaanishe, tusipige show kwenye vita dhidi ya rushwa. Tusipige show, tusitafute kiki kwenye vita dhidi ya rushwa. Vita dhidi ya rushwa umeipambana watu wengi, lakini waliofanikiwa ni wale ambao walifuata utaratibu, wakatumia hekima, kwa sababu kwenye rushwa kuna wauni wengi. Ukifanya tu bila hekima umewapa mwanya. Kwa hiyo niseme siku nyingine kama ndugu Nassari mzee wa Flash ana ushahidi, apeleke kimya kimya, taifa uhuru ile taasisi kuchukua hatua. Mimi nakwambia, mbona juzi wamewakamata watu wa CCM wengi tu, na tumetoa maelekezo na sisi tunafanya uchunguzi. Tumesema katika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika kila mkoa sisi tuna tume yetu ya maadili na usalama ya chama chetu inaenda kutazama chaguzi. Kama kuna chaguzi tutapata ushahidi viongozi waliingia kwa rushwa, tunafuta ule uchaguzi, tunawanyang'anya ule ushindi walioupata, tutarudia. Kisha katika mkoa huo tutatoa maelekezo kwa serikali, maafisa wa TAKUKURU ambao hawakuchukua hatua kama wenzao wa Dodoma waliochukua hatua kwa viongozi wa CCM walioonekana wanajihusisha na rushwa, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Unasikia sisi tunapiga kelele, tunatulia. Sasa hivi tunakusanya ushahidi wetu uko vizuri, tunachukua hatua za kichama, alafu tunasema TAKUKURU, sie chama tumeona kulikuwa kuna rushwa, kwa nini nyinyi hamkuona?
Mheshimiwa Polepole.
Kwa hiyo hii mambo ya kupiga siasa, mambo haya muhimu, si jambo la maana.
Mheshimiwa Polepole, muda wetu umekwenda kweli kweli na kuna maswali mengi ya wasikilizaji hapa, lakini kulingana na muda pia nadhani hatutoweza kupata fursa ya kueleza haya maswali.
Ndio,
Sasa kwa kumalizia, una lipi la kulizungumzia?
ndio,
Nikupe kama dakika 2 hivi uweze kuhitimisha kwa haya tuliyozungumza, wakati mwingine pia tutazungumza.
Ndio.
Karibu.
Mimi ningesema kitu kimoja. Kwanza ni washukuru sana Triple A FM. Ni tutumie fursa hii kutamka bayana kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2018 ni mwaka wa ujenzi wa chama, ni mwaka wa kushughulika na shida za watu, na nitamke bayana, mimi ndio nina dhamana ya masuala yote ya mawasiliano kwenye Chama cha Mapinduzi. Tutashirikiana kwa karibu sana na Triple A FM kule Arusha. Niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao mmekuwa mkiuonesha mara kwa mara. Niwapongeze kwa kuwa watu ambao mna msimamo. Leo mmenihoji mimi, mmenitandika maswali ya kutosha, na hata wasikilizaji wamejiridhisha ya kwamba mmetenda haki. Sio nije hapa mnialike kipindi, wasikilizaji wanasikiliza, mnapongeza, mnapongeza. Sisi hatuna muda wa kupongezwa, tuna muda wa kutoa matokeo, na tunapokosea tukosolewe na tuulize maswali magumu kama ambavyo mmefanya. Mimi niwapongeze sana, lakini kubwa niendelee kusema serikali ya awamu ya tano chini ya ndugu Magufuli imejipanga kushughulika na shida za watu.
Na tutafanya kazi hiyo usiku na mchana. Tunaomba Watanzania tupe ushirikiano, tuoneshe mahali kwenye makosa kupitia hata Triple A FM. Kama kuna matatizo Arusha, pitisheni hapa, na mimi niombe kituo hiki muhimu cha redio, mkipata kero za wananchi, sisi tuna sera ya mlango wazi. Pigeni simu moja kwa moja, eleza bwana, wananchi kwenye kipindi cha asubuhi wamesema kuna kero 1, 2, 3. Sisi tukisikia kuna kero Arusha, Manyara, Kilimanjaro, yani mkituletea sisi tunaamka na watu asubuhi yake, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Tuna kazi moja tu ya kushughulika na shida za Watanzania, kwa sababu tunajua tukishughulika na shida za Watanzania, Watanzania watatuheshimu, watatupa dhamana ya uongozi, tutaendelea kuwa madarakani tukawatumikie Watanzania. Niwashukuru sana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Humphrey, lakini wanasema bwana tusiseme vyuma vimekaza. Bwana, sasa vyuma vimekaza bwana.
Vyuma havijakaza bwana, vyuma vimekaza kwa wapiga dili, na wapiga dili tumesema grisi hakuna. Yaani kwa wapiga dili hata grisi tumekaba, lakini kwa wananchi wa kawaida maisha yao ni murwa kabisa, wanafanya mambo yao mazuri, wanaishi maisha mazuri bila matatizo. Ila kwa wapiga dili bwana, vyuma vitakaza na grisi tutabana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Humphrey Polepole, nikutakie Krismasi njema pamoja na maandalizi ya mwaka mpya ujao.
Asante sana, mimi niwashukuru sana ninyi wasikilizaji wote, na mimi sio mheshimiwa, mimi ni ndugu Polepole, niwatakie mwaka mpya mwema na Mungu akawabariki wote.
Mheshimiwa Polepole, unajua.